Tumewasha.
Ben Pol, King of R&B, what's up?
Good to see you.
You good?
Umependeza sana. Good, good kabisa.
Asante sana. You look sharp pia.
Thank you. Thank you very much.
How you feeling usiku wa leo?
Najisikia vizuri. I feel love. Unajua, I feel positive energy. Yeah.
Yes. And kuna nini sasa, tutarajie nini kutoka kwa Ben Pol usiku wa leo?
Ah, tutarajie show ambayo show ya kukidhi. Unajua show ya kukidhi. Unajua Dar es Salaam ni watu ambao wanajua vitu vingi, wanajua huwezi kuwadanganya, unajua.
Yes.
Dar es Salaam huwezi kumuuzia muonekano wako sababu anaweza akakuona kesho. So unamuuzia talent, 100% talent. Tukienda mikoani tunatamba kwa sababu ukitokea tu mtu ananunua kwanza hiyo presence yako, mtu ananunua kukuona tu, umeona, kabla hujaimba. So Dar es Salaam yani ni lazima you must have something cha kuwaonyesha wana Dar es Salaam. So mimi nimejiandaa vizuri na show nzuri ya kukidhi, sio fupi sana, sio ndefu sana, yeah, lakini ya kukidhi
Yeah. Yes. Safi sana, safi sana. But tukizungumzia In Love and Money Tour, ukiwa kama mmoja kati ya wasanii wakubwa sana Tanzania, unajifunza nini kupitia In Love and Money Tour? Are we gonna see something like this kutoka kwa Ben Pol anytime soon? Probably.
kabisa kabisa. Nimeona uthubutu mkubwa sana, nimeona uthubutu mkubwa na nimeona pia namna gani ambavyo mtu mwingine anaweza kuwaza bila kuweka limit, sawa, na vitu vikubwa vikatokea.
Yes.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha kujifunza. Mimi nimejifunza, I hope wasanii wenzangu pia wamejifunza. Najua wengi tumefanya show mikoani nini, tour zetu binafsi, lakini wengi hatukufikiria katika ukubwa huu, tukafanya katika ukubwa huu. Na pia nimeona kuna love, tunasemwa sana kwamba wasanii hatupendani, lakini mbona mimi naona watu yani nimeona hapa wasanii kama 20 hapa ndani, A-list nimeona wengine hawako hapa lakini wamepost, wameandika maneno mazuri. So hii ndio love ambayo, yeah, we're talking about, yeah, kabisa.
We are talking about. Yeah. Anyway, sawa. Apart from that, kwenye muziki wako tumekuona Nairobi juzi kati. That was massive, man. Eh?
Thank you very much. Thank you so much.
Ebu ilikuwaje? Tell us briefly.
Ah, nilikuwa nimealikwa kwa ajili ya kutokea kwenye event ambayo ilikuwa headline ilikuwa ni mimi, Mr. P wa P Square pamoja na Sho Madjozi wa South Africa. So yeah, nimefika pale, mapokezi mazuri, nimekutana na watu wazuri, catch up na washikaji nini, pre party kwenye show, after party nini. Yani positive energy. Nimekutana na energy nzuri, tumeweza kupata network mpya pia.
Yes. Yeah.
Kidogo nimeweza kupata kamda kwa kupita kwenye studio. Umeona? So yeah, kwa kuna yeah.
Umefanya kitu? Yeah. Na nani?
Baadaye. Yeah, baadaye, yeah.
Utatujuza baadaye. Anyways, hiyo image, hiyo procedure yote, going there, kupokelewa vizuri and all that, imekutengenezea image gani kama msanii?
Ah, kwanza kwangu mimi kwanza ilikuwa ni darasa kwa sababu si okay, labda ni vibaya kuwaza hivi, lakini sikuwaza kama naweza nikafanya show Nairobi, katikati ya Nairobi, alafu nikasahau nikajiona kama niko Iringa kwa sababu watu wanaimba maneno yote. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo kwangu mimi ni kitu ambacho nilikuwa sikukiwaza before, nisiwe muongo.
Yeah.
Nisijifanye kwamba ah, kawaida bwana, mimi si Ben Pol bwana, popote dunia nzima. Ah ah. Hicho ni kitu ambacho kimenishtua na nikasema da, muziki kweli unaenda mbali. Yeah.
Definitely, definitely.
Yeah.
Wise. Mbona unakaa nyuma, aisee, unajificha vipi?
Yeah,
Fresh kwema.
How are you?
I'm very fine, how are you?
I'm good.
Nice to meet you.
Thank you so much.
Pendeza sana.
Asante sana. By the way, tutarajie nini usiku wa leo? Something's happening?
Usiku wa leo ujua akiwepo Ben Pol ndo mimi hapa. Umeona?
Kabisa.
Kwa hiyo tumekaa tume structure show yetu vizuri kama tunavyofanya siku zote. Dodoma nilikuwa mwenyewe, yeye Mtwara alikuwa yeye mwenyewe kwenye Love and Money Tour alifanya yeye, Dodoma nikafanya mimi. Hapa tutafanya wote.
Yeah.
Nitam back up leo.
Oh yeah?
Yeah.
Okay, so kama msanii ambaye you still coming kwenye game ya muziki, kwenye the whole music scene, kuona kitu kama hiki In Love and Money inakupa inspiration gani?
Yeah. Inspiration kubwa sana, yani inspiration kubwa sana kwamba wamethubutu. Unaona brothers and sisters wamethubutu, watu ambao wamenitangulia, lakini pia kuwa nao tukua sehemu ya tukio lao pia kwangu mimi ni kitu kikubwa, kwa sababu nilikuwa nawaona tu kwenye TV zamani, Nilikuwa naandika mpaka jina, nishakuandika daftari langu Jux mimi Olevo, unajua. Kwa hiyo kuwa sehemu ya show yake, it's history and it's a big, very big inspiration. Yaani napata somo kila siku show zangu zinavyozidi kuendelea, kila siku nazidi kulearn. Yeah, kila siku nazidi kujifunza na kulearn. Yeah.
Yes, so what's next? What's next kutoka kwa Wise? Kitu gani hatufahamu tunahitaji kufahamu?
Kitu ambacho watu hawafahamu, hapa katikati nilikuwa kimya kidogo kwa sababu nilikuwa nafanya mitihani chuo.
Definitely.
Lakini nimemaliza sasa hivi. Nimemaliza na chuo kabisa. Kwa from next week watu wataanza kuona releases zangu.
Oh yeah?
Yeah. Yeah.
Okay, sawa. Thank you guys and all the best.
Thank you, thank you.
Oh yeah?
Thank you so much.
Okay.
Tumewasha.